Yeah, this is Online TV. It's a beautiful Saturday. Imekuwa ni siku njema kabisa. Kama unavyoweza kuona leo tumerelease album ya Afro East and of course niko na RDJ7 worldwide au vipi? Ni official DJ wa Harmonize. Inakuwaje mzee?
Kama inakuwaje?
Mzuka sana.
Mie mwanangu.
Wewe ni DJ ambaye Harmonize aliamua kukuamini na kufanya kazi na wewe. Unadhani upekee wako ambao unao wewe ni upi tofauti na ma DJs wengine?
Nadhani yeye anaweza kuzungumzia zaidi, lakini nadhani chemistry na jinsi ambavyo unaweza ukabond na watu, discipline kwenye kazi, kujituma, ila hard working, focus, kwa sababu hivi vitu vinahitaji focus. Unaona pale kwa tunaperform karibia nyimbo 16 na tulikuwa tuna perform live, so inabidi watu muwe makini, mperform vizuri, kwa sababu makosa ya mtu mmoja yanaweza kusababisha performance ikawa mbaya. As you see, tumeanza vizuri, tumemaliza vizuri, tunamshukuru Mungu. So nadhani ile focus na kuwa makini kwenye kazi na kujituma. Yeah, man.
Au vipi?
Yeah.
DJ7 umekuwa unashika kwenye hatua kila hatua ambapo Harmonize alikuwa akienda nje ya nchi kuweza kufanya collab kwa ajili ya kukamilisha Afro East.
Yeah, man.
Au unadhani ugumu wake ulikuwa wapi labda?
Yeah, time wakati mwingine unaweza kuwa una session labda na Yemi Alade, unafika Nigeria anapata show labda au anapata safari, unajua wasanii wako busy, Burna Boy is busy, mna record, mnataka kurekodi ngoma labda unaenda London, London anabidi asafiri aende nchi nyingine. So nadhani hivyo kwamba tumefanya wasanii wakubwa na wanakuwa na ratiba nyingi, kidogo ilikuwa inaleta changamoto, lakini so far so good, tumeweza kukamilisha kile kitu ambacho tunataka kukifanya na unaona album imetoka and everything is cool.
Au vipi?
Yeah, man.
Afro East unaiona wapi baada ya kuachiwa leo, imeweza kuwa released sasa, unaiona wapi future ya Afro East kuanzia sasa?
Yeah, it's international. Harmonize anaenda kuwa international 100% kwa sababu kama umeona nyimbo nyingi pale tumebalance, kuna Kiswahili nyimbo za nyumbani, lakini tumeimba sana nyimbo Kiingereza ili mtu ambaye yuko Brazil, mtu ambaye yuko Mexico, mtu ambaye yuko London, mtu ambaye yuko Norway, mtu ambaye yuko Australia anaweza kaelewa tunazungumza nini, kwa sababu changamoto ilikuwepo before, like unaweza kuwa na melody nzuri na beat nzuri, watu wanafia na lakini hawaelewi unachokiimba, hawakuelewi nini unachokiimba. So mama kidogo angalau tuchanganye maneno ya Kiingereza, angalau wenzetu wanaweza kutuelewa, na so unaona kwamba muziki unaenda mbali zaidi. Ya the future of Africa ni to take East Africa music to the world. That's it.
Okay, DJ7 sasa hivi tunaona umeamua ku step in, tayari unafanya mziki na kuna ngoma ambazo tayari zishafika mtaani.
Yeah, man.
Unadhani ukubwa wa kuamua kufanya kitu kama hicho kama DJ ni upi labda?
Yeah, always kwenye kila kitu ambacho nakifanya inabidi uwe leo uwe bora zaidi ulivyokuwa jana. So nimekuwa nikifanya hivyo, nimefanya nyimbo sasa hivi na nyimbo 9. Nimetoa EP ambayo ina nyimbo 4, nishashoot video 3. Tulikuwa tunasubiri ngoja Afro East itoke na baadhi ya video zake kadhaa, and in the middle of maybe end of this month naweza nikadrop kama video 2 kutoka kwenye EP yangu ambayo ni DJ7 Vibes. Yeah, man.
Kwenye album ya Afro East kuna ngoma ambayo umefanya na Harmonize recently.
Sure. Sure.
Ile ngoma unaiona wapi baada ya kuachiwa leo rasmi?
Yeah, it's a good tune. Yeah, good tune. Ile nyimbo ambayo nimefanya na DJ ambayo nimefanya na Harmonize pamoja na Khaligraph, it's international hit na itabidi kwamba ni nyimbo ambayo ita trend over the world. Ina tune fulani hivi ambayo alifanya Akon, Lil Wayne pamoja na dada mmoja nimesahau. No, ni na Wyclef Jean, inaitwa Sweetest Girl. Nimetumia baadhi ya ile melody, ni technique za muziki unaweza kuona DJ Khaled alifanya kwenye White Thoughts ambayo alifanya na Rihanna. Unaona amechukua muziki wa sample ya muziki wa zamani amechanganya na muziki wa kisasa na umekuwa ni hit ya dunia. So that's what I was trying. I think itaenda kuwa tu ngoma kubwa sana.
Au vipi?
Yeah, man.
Harmonize ama Konde Gang mmekuwa mnaishi kama familia, utani mwingi sana lakini pia mna show love.
Yeah, man.
Na refer kwenye post ya Harmonize wakati alivyoposti cover ya Lina kwamba atakuwepo kama special guest, kuna caption aliweka pale kwamba panapokuwa na DJ7 Worldwide lazima Linah Sanga asimame pale.
Yeah, man.
Kuna siri gani kati yako wewe na Lina labda?
Yeah. Yeah, of course she's a queen. She's a queen na ni mwanamke ambaye yuko kwenye muziki kwa miaka 10. Mwanamke ambaye tumekuwa tuna bond muda na tuna nyimbo tumefanya pamoja na hivyo, that's it. Nothing.
Na story ambazo ziko mtaani kwamba huenda akawa ni ubavu wako.
Yeah, when you become a celebrity always watu watakuwa na doubt, wanazungumza chochote ambacho ukiwa unakifanya. So naweza taka kaa na binti yoyote hapa, tulikuwa tunapiga story, watu wakasema Seven alikuwa na dada mmoja na ni mpenzi wake alikuwepo Man City. So hizo rumors is normal. Yeah.
Okay, kitu cha tofauti cha mwisho kabisa ambacho unadhani Konde Gang mnacho ambacho unaweza ukawakonyeza watu kama siri ambayo labda watu wengi hawajui, labda ndio maana mna step out afu mnakuwa hit everywhere.
Hard working, that's it. Nothing else. Hard working. Yeah, man.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki zako DJ7.
Yeah, keep subscribe my YouTube channel. Natoa video 2 very soon kutoka kwenye EP yangu, and I got more coming, more hits, more songs, more collabos, more international stuff. So Keep subscribe my YouTube channel pale DJ, follow account yangu Instagram DJ7 Worldwide as well. Yeah, that's it. It's your boy DJ7, your favorite DJ, and this is how we do.
Big time mzee.
Great man.
OG.